Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na B Levo Bar, Baba Levo pamoja na media yake ambayo siku ya leo inaenda kuzinduliwa rasmi. Baba Levo bana amepambana kwelikweli. Ni mtu ambaye ukiangalia kwenye mziki ni kama vile alikuwaga ameshapotea, ila alipojiunga tu au kuwa karibu na Diamond Platnumz mambo yake akawa amenyoka kwelikweli, akaanza kupata endorsement nyingi, jina lake likakua tena, akajikuta anapata pesa mingi, mpaka leo hii anaenda kumiliki media yake mwenyewe. Ni hatua kubwa sana, na hapa ameweza kuposti picha zikionyesha muonekano jinsi ambavyo studio itakavyokuwa kwa ndani. Kama ambavyo naona, huo ndo muonekano wa studio ya kwake B Levo Bar Fundi Majumba. Kikweli mimi kwa upande wangu nampongeza, nasema hongera sana. Inaitwa 7 Media TZ ya kwake B Levo Bar na Baba Levo Fundi Majumba. Na anakuambia siku ya kesho, sorry, siku ya leo ndio siku ambayo yeye anaenda kuifungua rasmi, na atakayekata utepe sio mwingine. Yeye anamuita ni mzee wake, anamuita ni babake Diamond Platnumz, kwa sababu anamuita hivyo kwa sababu ni mtu ambaye kikweli amefanikisha maisha yake kwa asilimia kama 80. Yalikuwa downgrade, Diamond akaya upgrade. Mambo kama hayo ndio maana anampa heshima zote. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha kama 9 akionyesha muonekano wa media yake jinsi ambavyo itakavyokuwa, ambayo inaitwa ni 7 Media. Na kaja kusema kwamba leo nazindua media yangu 7 Media TZ. Nitasherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwenye uzinduzi. Mzee wangu Diamond Platnumz atakata utepe. Diamond Platnumz atakata utepe. Naona mastaa wengi kweli kweli hapa wamejitokeza, mastaa wengi wamejitokeza wakimpongeza kuhusiana na kitu ambacho amekifanya. Wa kwanza alikuwa ni Billnass. Billnass akamwambia kwamba hongera sana bosi, sasa wimbo wa mabosi nimekupa rasmi, unaendana na wewe kabisa. Huyu hapa akaja kusema kwamba, akaja kumwambia kwamba mwite Jux aseme kitu. Anasema kwamba Billnass hamna namna. Wasema kwamba Dulla Makabila anakusalimia. Wasema kwamba kaka Billnass, yani kila nikikuona na kuona kama Tupac kabisa. Baba Levo akasema kwamba Billnass nakupenda kweli kweli. Wasema kwamba Billnass nyimbo ni ya kawaida sana mtaani huku hakuna kabisa. Huyo akaja akamjibu akamwambia kwamba kwani kwenye wodi za vichaa mmeanza kuweka redio? Aise, Billnass ana majibu yake siku hizi ya moto kweli kweli, kwamba ngoma mtaani siku hizi haipo, haisikiki, lakini anamwambia kwamba kwani kwenye wodi za vichaa mmeanza kusikiliza mziki. Shilole pia akajitokeza hapa kwa Baba Levo akasema kwamba oyo my blood, kesho watu wataenjoy na mimi nina furaha kweli kweli mno. Akasema kwamba kuwa makini na Dulla mtakosa mme. Akasema kwamba Baba Levo akamwambia kwamba Shilole nakupenda kweli kweli. Akasema kwamba kesho tuko hapa, tuko hapa kwa ajili ya kunyosha watu. Akasema kwamba Cuba tunasema Cuba tunaelewa, Mondi amefungua redio yake. Baada ya hapo watangazaji wa Wasafi ambao ni wafuasi wake watamia 7 Media, halafu Wasafi itakosa mvuto na atabadili jina la Wasafi, then itapigwa mnada, achukue chake aweke nguvu kwenye media yake mpya. Lakini yote kwa yote Baba Levo anaaminika zaidi na Mondi, chukueni hiyo mwishi nayo. Kwa hiyo hapa anakuambia hivyo, ni mtazamo wake kwamba Wasafi itapigwa mnada na baadaye Diamond ataweka nguvu kwenye 7 Media. Unasema kwamba kesho ni mapema sana tutakuwa wote. Sasa mkiambiwa uchao unalipa hamwamini. Sasa hivi ndio vitu tunavyotaka kusikia. Hongera sana Baba Levo. Wasema usisahau mwezi wa 9 kuzindua nyumba ya ghorofa kama ambavyo ulisema. Wasema kwamba mzee wako anatakiwa atafute na mpelelezi kabla hujaweka Bondi Media. Hatimaye kesho na mimi naanza mziki rasmi. Wasema hongera sana kaka, umepambana kweli kweli. Wasema tukiishiwa tunaiweka Bondi kama kawaida mzee, au unasemaje?
Na mimi nikipata hata 600,000 nijaribu media, maana saizi mtu ukishapata vipesa tu kidogo unafungua media. Na mimi acha nije nijaribu nione, huenda media inalipa kweli kweli. Huyu anakuambia atafute naye vipesa hata kama 600,000 hivi afungue media. Huyu anasema kwamba jamani, Baba Levo eti naye amemiliki media kweli. Mungu azidi kukubariki ufungue na redio yako mzee. Huyu anasema kwamba atakuja na mama yako mlezi au kwa kwamba hapo sasa wachukue wale wasanii wako wawili ukae nao viungo. Okay. Kwa hiyo lazima usome comment jamani. Huyu anasema kwamba njoo Insta uone mambo yanavyokwenda na mamako mlezi anakuja. Unasema kwamba fundi manyumba, hongera sana kaka, umeupiga mwingi, umeupiga mwingi. Unasema kwamba kwa Diamond ndo babako mzazi, si ndio? Yeye anamuita Lukuga, anamwambia kwamba mzee wangu Lukuga Diamond Platnumz ndio atakata utepe. Wasema bosi kaakiwa huko mjini YouTube. Wasema oya bosi wako huko, okay. Mchumba bora kwa maisha yako wenda, okay. Matangazo ni mengi kweli kweli. Wasema ukifungua kaka Wasafi usihame, maana wewe na Oscar mnaendana sana. Yaani sijui Simba aliwapima akili zenu. Kwanza mimi nawapenda kweli kweli, usiondoke Wasafi, utakuwa umetukera kweli kweli. Wasema Baba Levo mtoto wa Lukuga, naomba ajira ya kuwa presenter kwenye media yako, maana nimetuma maombi DM nimeona hayajibiwi. Nimekuja kwenye comments kuomba ajira kwenye media yako. Utaacha kazi Wasafi au unaendelea? Uongo bana. Hiyo media haipo, ni ya Diamond kwanza. Sisi tunafahamu hilo bana, usitufanye sisi ni wajinga, sisi ni watu wazima. Kwa hiyo hapa nakwambia hiyo media ni ya uongo. Ni ya uongo, ni ya kwake Diamond na sio ya Baba Levo kama ambavyo yeye mwenyewe anatuambia. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, ndio comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GS Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yanayoandikwa subscribe, baada ya kutokea makingo na kugusa mara moja. Baada hapo nakuja kisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Mimi Tokeli ni Mr. Update wako wa kila siku, endelea kuenjoy na baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.